Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza na huyu bwana si mwingine bali ni DJ7. Kwa mara ya kwanza kabisa amefanya interview redioni, yani katika mainstream media ameweka wazi na kuli explain issue au suala ambalo lilikuwa lina trend kwamba yeye na HARMONIZE wana ugomvi. So ni kwamba kwa mujibu wa Seven ya kujibu kama wana ugomvi au la, lakini alichokisema bwana ni kwamba yeye hafanyi tena kazi pale Konde Gang, yani yeye tena sio DJ wa HARMONIZE, sio official DJ wa HARMONIZE, hafanyi kazi tena na HARMONIZE kwa sasa hivi, na amedai kwamba ni kama wiki tatu sasa hivi zinaelekea yeye hayupo tena Konde Gang. Lakini pia vile vile akaulizwa kwamba je, bwana vipi kuhusiana na issue ya mapenzi, kwamba wewe bwana inasemekana kwamba umeibiwa mwanamke na HARMONIZE. Akasema kwamba yeye hilo swala la mwanamke hataki kulizungumzia. So pale bwana kwa kuna mjadala pale wakina TBY 360 Billy Sepenga pale East Africa Radio na East Africa Television, ambapo Seven alikuwa anafanya mahojiano, wakawa wanazungumza na wakadai kwamba bwana, hivi inavyoonekana ni kwamba kwa sasa hivi tokea wewe ujitoe Konde Gang ndipo ambapo HARMONIZE akaamua kupromote au kumuintroduce Posh Queen kama mwanamke wake, kwa sababu before alikuwa na date naye kwa siri, kwa sababu na wewe pia ulikuwa uko bado pale Konde Gang. Lakini kwa sasa hivi kwa vile ulivyotangaza tu kwamba ufanyi kazi Konde Gang, ndipo HARMONIZE naye pia akafanya maamuzi yale. Akaulizwa hilo swali, lakini pia Seven akacheka tu, hakujibu hilo swali. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, unazungumziaje hili sakata? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.